Kaa mkao wa kupakua na kula. Haleluya. Huu ni mwezi wa 4, ni mwezi wa ufufuo. Haleluya. Haleluya. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 21. Tunaenda kusoma pale. Bwana asifiwe. Are you ready? Uko tayari? Eh? Una Biblia? Sema roho ya uharibifu.
Roho ya uharibifu.
Nimeambiwa hii wiki tutakuwa tunashughulika na hizo roho za uharibifu. Hii wiki nzima tutakuwa tunashughulika na hizo roho.
Amen.
Nimeanzia jana Kimara, leo ninakuja Kivule.
Amen.
Sema roho ya uharibifu.
Roho ya uharibifu.
Kama umepata tusomee haraka sana. Anasemaje?
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu.
Sema utumwa wa uharibifu. Sema tena. Sema tena. Mbona usemi? Sema utumwa wa uharibifu.
Utumwa wa uharibifu.
Mama, unanisikiliza? Ndio maana binadamu wengi wanateseka. Unajua kinachowatesa ni nini? Sema ni uharibifu. Sema tena.
Uharibifu.
Mwili umeharibika, ngozi imeharibika, biashara imeharibika, watoto wameharibika, ndoa imeharibika. It means kwa namna moja ama nyingine, huyu mtu yuko kwenye utumwa wa nini?
Wa uharibifu.
Wa uharibifu. Anatumikishwa na hiyo spirit ya nini? Ya uharibifu. Ndoa imeharibika, watoto hawaeleweki, mume amwelewani, familia imekuacha, ndugu wamekutenga. Hizo zote ni roho ya uharibifu. It means hakuna uhai, hakuna uhai. Anasema viumbe, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa nini? Huru. Sikilize mama, nisikilize, itakusaidia. Kwa kuwa navyo viumbe vimefanyaje? Kwenye nini? Kwenye utumwa wa uharibifu. Sema utumwa wa uharibifu.
Utumwa wa uharibifu.
Rudia tena.
Utumwa wa uharibifu.
Rudia tena.
Utumwa wa uharibifu.
Nchi ikiingia kwenye utumwa huo hauwezi kuitengeneza tena. Ndiyo maana Biblia inasema misingi inapoharibika, mwenye haki hawezi fanya lolote, kwa sababu misingi tayari imeshaharibiwa. Yaani msingi wa nyumba unapoharibika, nyumba iliyoko juu haiwezi imili. So uharibifu unapoingia ndani ya familia kwa namna yoyote, nisikilize, kwa jinsi yoyote, ukaona uharibifu wowote umeanza kuingia ndani ya nini? Ya familia. Nisikilize, nisikilize, listen to me. Si rahisi kuondoa uharibifu kwa namna unavyojua. Unaweza tumia gharama nyingi sana kuondoa uharibifu. Unaweza ita damu ya Yesu, kaita jina la Yesu, kafanyaje, ukafanya vile, lakini uharibifu unapoanza kuingia, hata uharibifu ukiingia mahala patakatifu, hao mama nitawatoa nje kabisa. Mapepo yanawatesa nini? The demons it is there.
Kama ukishindwa kunisikiliza itimize na darasani ulifeli mtihani. Sema uharibifu. Nachokiongelea kipo ndani ya familia yako, wala ni kitu cha kusikiliza. Amen. Ni mambo ya kufanyaje? Uharibifu umeingia kwenye nini? Kwenye familia, upo pale. Ni vitu vingi vinaharibika, vitu vingi. Hapa hatuongelei magari, hatuongelei sijui nini. Tunachokiongelea now by now ni uharibifu unaoingia ndani ya kaya, ambao uharibifu huo unapoingia hauangalii ni nini ulichonacho, wenyewe ni kuharibu tu, ni ndoa unaharibu tu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Yaani chochote ulichonacho, hata kama unasema unajua mimi sina kitu chochote, sasa naharibikiwa nini? Hata huyo mume ulionaye anaweza haribiwa.
Amina.
Mwanzo mlianza vizuri, lakini roho ya uharibifu inapoingia kwake hautambadilisha, hautawahi mbadilisha, hautawahi badilisha. Nilikuwa naombea binti mmoja, ilikuwa jana juzi, alinipigia akaniambia, mtumishi, na shida. Nikamwambia shida gani? Akaniambia nimekuta paka yuko mlangoni kwangu, paka, ila kila tukimpiga na mawe hatoki, tunamfukuza hatoki. Fikiria paka yuko kwenye mlango, paka, sema tena, paka hatoki wapi? Mlangoni. Kila akifukuzwa haondoki. Mama alikuwa anasikia. Nikamwambia chukua maji mwagie. Nikamwambia ameingia saa ngapi? Akasema watoto wamemkuta pale. Sasa kushangaza, anapoinuka kuondoka, mama anagundua, yule binti anagundua yule paka amefungwa kamba nyeusi shingoni. Si mnanielewa? Hivi mnanielewa kweli?
Amina.
Yule paka amefungwa kamba shingoni nyeusi. Kwa namna ya kimwili ni paka tu ameingia wapi? Ila tayari katika ulimwengu wa roho hawa watu wameshatuma roho ya uharibifu kwenye hiyo nyumba. Halo? Nikamwambia mwagie maji, akamwagia maji mara ya kwanza, mara ya tatu, paka akakimbia. Sasa nakuja kumwombea, alikuwepo tu mwanangu anasikia. Yule binti mapepo yanasema, nilimwambia uje mapema asubuhi, yeye akaja saa 5. Lakini baada ya kupiga simu, wewe uko wapi? Sijui mnanielewa. Mapepo yanasema tulikuwa tumefanyeje? Tumemzuia asije, kwa sababu tayari tumeshaachilia nguvu zetu pale. Maana akija hapa ile nguvu inafanyaje? Inaharibika. Sisi hatutaki iharibike. Sisi tumeshaachilia vitu vyetu pale, tumeshategesha bomu letu pale. Yeye aliona ni paka, lakini yule sio nini. Hivi wananielewa?
Amina. Amen.
Nani ananielewa mpaka sasa?
Amen.
Daudi akasema kamba za kuzimu zimenifunga. Sema uharibifu.
Uharibifu.
Nilikuwa napokea huu ujumbe, nikawa nasema itakuwaje sasa hii? Akaniambia kuna roho ya uharibifu inaachiliwa juu ya kanisa, sio upanga wa moto. Kanisa la Tanzania, roho ya uharibifu inaingia. Sio tu kanisa, bali watu wataingiwa na hiyo roho ya uharibifu. Watu watajikatia tamaa. Roho ya uharibifu, Warumi 3 Mstari ule wa 16. Roho ya uharibifu inapoingia ndani, sikiliza mama, ulishai kuona mtu anabeba mimba zaidi ya 7 zote zinaharibika?
Amina.
Wewe nisikilize huyo mama. Ushai kuona?
Amen.
Nini kinaharibu ujauzito? Nini kinasababisha hizo mimba zinaondoka? Adui alichofanya, alipanda roho ya uharibifu ndani ya huyo mtu. Kila napo, kama unabeba ujauzito unaharibika, huwezi tengeneza biashara ikakua.
Yes.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Amina. Amen.
Kama mimba inaharibika, kuna vitu huwezi fanya. Nikiwa nimeokoka, nilikutana na, atakuja tu mtumishi wa Mungu hapa. Nilikutana na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na uwezo wa kufunua vitu kwa namna ya tofauti sana. Ni mchungaji akisimama anafunua vitu. Hivyo nilimheshimu kama baba, kwa sababu Mungu amempa kipawa cha kufunua vitu vya rohoni. Sasa tumemaliza siku tunaongea. Jana akawa ananishirikisha kitu fulani. Jana alikuwa ananishirikisha kitu fulani. Kumbuka, sema ni mtumishi.
Ni mtumishi.
Ni nani?
Ni mtumishi.
Ila anaijua na nini? Ndoto. Ndoto yenyewe haielewi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa baadaye akiwa anaongea, Roho Mtakatifu akaniambia hiyo sio ndoto bali ni lugha ya kinabii.
Amen.
Amejaribu kuwaendea watumishi kuambia, lakini ni kweli ni kwamba hawampi kitu halisi kwa sababu sio ndoto. Namwambia ni prophetic language. Ni lugha ya kinabii.
Amina. Amen. Amen.
Akaniambia ni nini? Nikamwambia nisikilize. Nikamwambia wewe haukulelewa upande wa baba, ulilelewa upande wa nani?
Mama.
Wa mama. So zile spirit za upande wa mama ndio zinajaribu kutoa kwenye msingi wa kile unachokifanya. Yaani ndizo zinakuharibia vitu.
Amen. Amina. Amen.
Halo?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nikamwambia hizo roho ndo zinazokuharibia vitu. Mwisho wa siku akasema, kweli kabisa. Mtumishi umeongea kweli.
Amen. Amen.
Unahamia wapi? Ukae hapo hapo. Nabii anatuomba hela sana. Leta bati tuweke. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Baadaye akasema, mtumishi, sasa nimeelewa. Nikamwambia sasa unahitaji kuomba zaidi ya mwanzo ulivyokuwa unaomba.
Amen. Amen.
Tayari umeshajua. Roho ya uharibifu inapoingia huwa inajificha kwa namna ambayo mtu hawezi elewa.
Amina baba. Amen.
Unanisikiliza kweli?
Amen.
Unanisikiliza mwanangu? Unanisikiliza? Roho ya uharibifu ipo. Huyu ni mtumishi wa Mungu anahubiri wapi? Madhabahuni, miaka kwa miaka, ila haelewi nini kinaendelea. Mwisho wa siku nikamwambia, sikiliza sasa nikupe vya kwako. Nikamwambia utaelewa kwamba umeongea na nani?
Na nabii.
Na nabii. Nikamwambia kile sasa hivi wewe una kazi yako. Nikamwambia kazi unayoifanya Sio hiyo uliyokuwa unataka, kwa sababu mwanzo ulikuwa na akili, akili ile ya form 4, form ngapi, eh?
Amina.
Akawa anajua lazima nifaulu. Ila ilipofika wakati wa kufaulu hakuna ufaulu, akajikuta yuko nje na kila alichokuwa anafanyaje, anakifikiria.
Anakifikiria. Amen.
Akaniambia, mtumishi, leo nimeelewa. Akasema kweli kabisa, mimi huu walimu sikutaka.
Amen. Amina, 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 amina.
Warumi 3:16 anasemaje?
Warumi 3:16. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao.
Uharibifu na mashaka viko wapi?
Njiani mwao.
Njiani. Kila anapotembea huyu mama lazima akutane tu na kinachoharibu.
Amina. Amen.
Kila anapojaribu afanye kitu fulani lazima akutane na ule uharibifu. Usiangalie mvua, sikiliza maneno yangu, yatakusaidia. Yatakusaidia.
Amen.
Yatakusaidia.
Amina, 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 amina.
Huyu mama anasema mimi kila napoanzisha biashara lazima tu, yaani wewe umetanguliwaga tu na uharibifu, umetanguliwaga tu.
Yes.
Yaani wewe hakuna baraka iliyokutangulia ni nini?
Uharibifu.
Ni uharibifu. Hivi ananisikiliza huyu?
Amina.
Hivi unanisikiliza kweli wewe?
Amen. Amen.
Eh?
Amina.
Kila unapojaribu sema hapa afadhali nimepewa mtaji wa 300,000 400,000, hapa nikianzisha biashara yangu hapa inatoboa. Nenda ukaianzisha. Ukianzisha ndani ya miezi, uharibifu huo.
Amen.
Sasa ni mpaka ujue, ni mpaka upate mtu wa kusema na wewe akwambie kuna sehemu umepandwa nini?
Uharibifu.
Ndio maana tumeanza na ombi moja, tunaondoa kila aina ya nini? Ya uharibifu kwa jina la Yesu. Yaani ningependa mtu mwenye akili hapa ashout aseme amen.
Amen. Amina, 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 amina.
Eh?
Amen.
Badala ya kupanda wewe unafanyaje? Baada ya kupanda wewe unafanyaje?
Tunaondoa.
Baada ya kupanda wewe unafanyaje?
Tunauondoa.
Baada ya kupanda wewe unafanyaje? Baada ya kupanda wewe unashuka. Mwaka kwa mwaka tunashuka. Roho Mtakatifu akaniambia huwezi fanya kanisa likaenda kama roho ya uharibifu imeketi mahala.
Amina. Amen. Amen.
Hivi naongea na watu hapa?
Amina.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Akasema huwezi sababisha kanisa liende kama uharibifu uko mbele. Na kinacholeta uharibifu, wana wa Mungu, midomo. Hawanisikilizi hawa watu. Midomo ulionayo hii imebeba uharibifu kuliko mazingira yako.
Amina. Amen. Amen.
Eh?
Amina.
Yaani mdomo wako, your mouth, in your mouth ndipo kumeketi mauti, ndipo kumeketi uharibifu. Angalia hapa, anaweza kusema mapepo ondoka, yakafanyaje?
Yakaondoka.
Eh?
Amina.
Vivyo hivyo ndivyo unavyoita. Si unaona unakuja madhabahuni kwa pasipokuwa na hekima na adabu, eh? Ndivyo unavyopalilia, yani unauwekea uharibifu nini? Mbolea na maji na hewa unauwekea. Lakini kwa namna unavyokuwa mnyenyekevu na mtii, ayayayayaya, hayayayayayaya,
Amina, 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 amina. Amen.
Ule utii unapoingia ndani ya mtu, eh?
Yes.
Utii unapoingia ndani ya mtu, uharibifu huo unaondoka taratibu.
Amen.
Taratibu.
Amen. Amen.
Taratibu.
Amen. Amen.
Pasipo yeye kujua. Kwa sababu ya huu uharibifu ulioko ndani ya familia yako, ndio maana huwezi sikia matakatifu ya nani?
Ya Mungu.
Huwezi, yani adui hakupi kusikia.
Yes. Yes.
Na Nakupa siri leo, kwa nini usikilizi mpaka leo?
Amina. Amina.
Ni kwa sababu ya uharibifu ulioko ndani ya familia yako. Kwa sababu wanajua ukisikia uhai unaingia.
Amen. Amina.
Nasema uhai uingie kwa jina la.
Amen.
Anasemaje? 13, 16. Anasemaje? Sura ya 3 mstari 16 Warumi. Anasema Hofu na mashaka.
Uharibifu na mashaka. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Wala njia ya amani hawakuijua.
Hebu rudia tena. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Adui yako, mwambie na adui yangu hahitaji nijue.
Adui yangu Hahitaji nijue.
Sema tena.
Adui yangu hahitaji nijue.
Sema tena.
Adui yangu hahitaji nijue.
Okay, sawa. Okay, sawa. Okay. Acha niseme hivi. Acha niseme hivi. Haleluya.
Amen.
Juzi nilikuwa naota ndoto, ila ni ndoto. Sema tena, ni ndoto ambayo nabii aliiota.
Ni ndoto
Niliota, siamini sana kwenye ndoto, ila tu acha niseme ndoto. Niliota ndoto. Nikiwa naota ndoto, niliota nimeingizwa porini. Amen.
Amina.
Niliota nimeingia porini.
Porini.
Lile pori lilikuwa ni kubwa sana, mithili ya mkoa mzima wa Dar es Salaam ukiunganisha, ni kubwa mno lile pori. Baada ya kuingia kwenye lile pori, it's like nikakutana vijana. Vijana wale baada ya kuangalia katika ulimwengu wa roho, nikagundua wataninyang'anya simu zangu, watanilo, yani watanikaba. Nikawa narudi sasa huku nilikofanyaje?
Kutoka.
Nilikotoka huku na uangalia hivi kuona kama wananifuata. Ni kweli wakawa wananifuata taratibu. Baadaye nikakutana na wazee wawili. Wale wazee wakawa wananiambia, wewe dogo, kwani unaenda wapi? Nikamwambia kuna mahali naenda, lakini mimi mwenyewe mahali nakoenda sipajui. Yaani niliingia tu, lakini sijui nakoelekea, sijui nakoenda. Wakaniambia, bwana, wale watu ni wabaya. Tukaanza kukimbia. Tunakimbia. Umeama? Naongea na wewe blue mwenye kitambaa. Umeama unapokaa? Natikisa kichwa tena. Bado nakaa hapo. Ni kwa nani? Hakuna mic humu ndani. Simama hapo.
Anaitwa Bibi Fei, ila mimi simjui.
Anaitwa?
Bibi Fei.
Wewe ndo unapokaa hapo. Ni ndugu yako?
Hapana. Kuna mtu aliniunganisha nikaenda kukaa pale.
Unapanga? Una hela?
Hapana, ni mlipa mwezi mmoja mmoja, tukubali nitakuwa nalipa mwezi mmoja.
Ama hiyo eneo, sawa?
Amin.
Unajua kupaliwa?
Ndio.
Hiyo inakupata usiku?
Kuna siku nilipata kama mara tatu mfululizo nikiwa naomba, lakini nitoka kwenye maombi na hivyo zidi kuomba vile nakohoa napaliwa.
Kama hivyo eh? Pole.
Asante.
Ama hiyo nyumba, sawa?
Amina.
Umenielewa?
Amina, nimekusikia.
Yaani usimalize wiki hii. Eh?
Amina.
God bless you.
Amina.
Hii nilikuwa naongelea nini? Tulikuwa tunasema?
Roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu.
Nimeishia wapi? Nimekumbuka kwa sababu ni story. Mnapenda story nini? So wale watu wakawa wanaoga. Ghafla wale watu wakatuangalia, wakatunyamazia, wakaendelea na shughuli zao za kuvaa nguo. Nini kilitokea sasa? Mzee mmoja akasema hawa watu ni yeye, tungebaki kule tukavamiwa, lakini sio hawa. Hawa ni wala nyama. Hawa wanakulaga nyama za watu. Nikasema wanakula nyama za watu kivipi? Akasema wanakula nyama za watu. So tukimbie. Nikagundua niko kwenye himaya za washirikina, za wakuu wa giza. Sasa kila tukienda wao wapo wanaangua vicheko, ha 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 ha. Wakicheka msitu mzima unacheka. Ila ni ndoto. Sema ndoto. Baadaye yule mzee akasema sasa hapa hatuna pa kukimbilia. Njia tunapa tuipite. Yaani ni mwendo wa kutoka hapa mpaka Kionda. Wangapi wanajua Kionda? Yaani Morogoro. Tukakimbie. Kufika pale tunakuta ile njia ambayo tunapaswa tupite tutokee ilifungwaga miaka na miaka. Tukawa tunarudi. Tukiwa tunarudi, mzee mwingine akasema tupite hii njia ya mtoni. Kuingia mtoni, maji yakakataa, yakatukataa. Maji yanaongea kama mtu. Yakana yanatucheka sana. Anasema nyie mnakufa nyie. Kwa namwambia yule mzee maji yanaongeaje? Sasa yale maji, yule mzee akaniambia chukua fimbo yapige, yatandike, aache kutucheka. Ile anataka kuyapiga yanapanda juu ya mti. Yale maji. Sema ni ndoto. Baadaye nikaona wazee wananichanganya tu. And then nikawaambia hapa mimi nahitaji kutafuta njia ya kutoka. Ndani yangu ikaja lugha ambayo sijui, nikaanza kunena. Sijui hiyo lugha ni gani. Na siwezi kusema labda nilikuwa nanena kwa lugha, mimi sijui. Nikiwa nanena and then ninaona amesema njiani mwao kuna mashaka, Kuna uharibifu na nini? Na mashaka.
Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao.
Uharibifu na mashaka yameingia kwenye njia. Sasa mimi nikiwa nanena, it's like napata ufahamu wa kusema njia iko hapa, njia iko hapa. Ni katikati ya pori, lakini najua kabisa hii ndio njia. Mzee mmoja anasema, wewe dogo, unatupeleka wapi huko pori? Akasema nifuate huko huko, twende. Lakini wale watu wanatucheka sana, wanasema hawa hawezi enda popote, lazima tuwanase kwa sababu hiki ni kitoweo chetu. Tulipoenda tukakutana na mto, nikawaambia njia itakayotutoa humu porini ni ya mto. Tulipoingia ndani ya ule mto, ushai kuona watoto wanateleza juu ya kichuguu, wana vivi ila magogo manini wanateleza fu. Ndivyo sisi tulivyokuwa tunateleza na wale wazee. Wakawa wananiambia sasa wewe njia umejuaje? Nasema niye twende. Tukaenda. Baadaye tulichoanza kukutana nacho ambacho sasa ni cha muhimu ambacho kinanifikirisha, Unanisikiliza? Eh? Ni kwamba kando kando ya ile mito kulikuweko na misalaba mingi sana. Misalaba mingi. Nikaona ila si ya makaburini. Ni misalaba tu imechongwa. Tukaenda baadaye tukakutana na msalaba mwingine ambao ule msalaba ulikuwa juu ya jiwe. Ni mwamba mkubwa huko juu ni msalaba. Yule mzee mmoja akaniambia, umeuona huo msalaba? Nikamwambia ndio. Akasema kule ulikokuwa unahitaji kwenda njia iko hapo. Nikamwambia wewe mbona hukupita na umepotelea wapi? Porini. Akasema dogo, wewe hujui tu. Nikawa naangalia lile jiwe ambalo chini yake kuna njia, lakini sisi bado tunaenda. Ghafla tukaja tukaingia kwenye uwanda. Ule uwanda baada ya kuingia wale wazee sikuwaona tena. Nikawa najiuliza kwani wameenda wapi hao wazee wajinga? Sasa walikuwa wanaongea kama vitoto vidogo hivi. Yaani wanaongea ni wale wazee waongeaji yani. Alafu hawaniheshimu, wananiita dogo. We dogo una shida gani? Baadaye kama najiuliza what's going on? Roho Mtakatifu akaniambia mtapita kwenye changamoto, ila mbele kutakuwa na njia ya kutokeza.
Amen.
Akasema vitu ulivyokutana navyo ni roho ya uharibifu katika safari yenu.
Amen.
Katika safari kuna uharibifu. Kama hauna Mungu huwezi kushinda. Nirudie tena.
Amen.
Kama hakuna Mungu huwezi shinda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kama hakuna Mungu huwezi shinda. Ndio maana nasema njia za hao watu, njia za hao watu, njia za huyu mama, njia za huyu binti, njia za huyu kijana zina nini? Uharibifu. Zina nini? Mashaka. Ina maana anafanya kazi kwa mashaka, anafanya biashara kwa mashaka, na mashaka yanapokutangulia uharibifu upo pale pale.
Amen.
Mimi nimekuja kwako leo, ninasema, ninatangaza kila roho ya uharibifu iliyoketi ndani ya njia yako ipate kuondoka.
Amina. Amen. Amen.
Nasema tena, ipate kuondoka.
Amina.
Wangapi wanaamini?
Amen.
No, no, no. Nani anaamini hapa? Nani anaamini hapa? Nikawatolea mfano nikasema huyu binti ana watoto wake wanasoma shule za gharama, analipa milioni ngapi? 22, ila watoto hawafaulu. Roho ya uharibifu imeketi kwa nani?
Kwa watoto.
Kwa watoto wameharibikiwa. Sikiliza binti, sikiliza mama. Leo hii naweza kuongea usielewe, ila uharibifu utakapoingia ndani ya nyumba yako na unasema Mungu nisaidie, na utasema Mungu nisaidie, hakuna msaada.